Ya rushwa imeanza mwaka huu 2024 ambapo vijana wamepata mafunzo mbalimbali chini ya uongozi wa taasisi ya kupambana na rushwa hapa mkoani Singida, na wamefundishwa mambo mbalimbali ya kiuzalendo, madhara ya rushwa, na tunaamini kwamba vijana hawa watakaporudi majumbani au katika familia zao watakuwa ni wazalendo sahihi. Na klabu hii ina vijana wapatao 57 ambao ni mchanganyiko wa vijana ambao wana ulemavu na ambao hawana ulemavu. Na kwa maana kwamba vijana wasio na ulemavu ni wale ambao wapo katika program maalum ya uwanagenzi. Hiyo ni program ya muda mfupi inayofadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo tuna imani kwamba hata wao wanajua namna gani sasa wanatakiwa kutoa huduma zao baada ya mafunzo katika misingi ya haki na kuepuka rushwa, kwa maana rushwa ni adui wa haki.
Ya watu wenye ulemavu Sabasaba Singida kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024 ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava tarehe 8 mwezi wa 7 2024. Miaka 60 ya Mwenge wa Uhuru oye! Miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar tukufu ya Zanzibar oye! Miaka 60 ya Muungano oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024 ndugu Godfrey Eliakimu Mnzava, sisi ni wanafunzi wa chuo cha ufundi na marekebisho ya watu wenye ulemavu Sabasaba. Tunayo furaha kukukaribisha wewe pamoja na wakimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa unaowaongoza. Kufungua klabu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, heshima kwa heshima na taadhima, tunaomba utuzindulie rasmi klabu yetu ya wapinga rushwa ya chuo cha ufundi stadi na marekebisho kwa watu wenye ulemavu. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru 2024 oye!
Kuwa viongozi kwenye ngazi mbalimbali za mamlaka ndani ya nchi yetu wakiwa wanatoa maamuzi mbalimbali. Kwa hiyo wakitambua mapema masuala haya watakuja kuwa watu wazuri wa kuisaidia nchi yetu wanapokuwa katika mamlaka hayo na utumishi huu ambao tumeutaja. Ni imani yangu ya kwamba hata katika mashule mengine na vyuo ambavyo vinapatikana katika manispaa yetu hii kutakuwa na klabu kama hizi, na zinapoanzishwa pia zielelewe vizuri, vijana wafundishwe vizuri, ili kwanza wawe wazuri kama nilivyoeleza, lakini pili wawe mabalozi wazuri wa kuichukia rushwa kwa wengine, jamii, lakini pia kwa ndugu zao, wazazi, ili kabisa kwa dhati ya mioyo yao wakichukia rushwa itakuwa ni chachu kubwa sana kwenye jamii yetu pana ya manispaa hii ya Singida pamoja na taifa letu kwa ujumla. Mwenge wa Uhuru utaizindua klabu hii ili vijana waendelee kufundishwa masuala hayo ya mapambano dhidi ya rushwa ili waje kuwa mabalozi kama nilivyosema. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenyekiti njoo. Mwenyekiti asante.
Klabu ya ulemavu Sabasaba imezinduliwa na ndugu.
Ili ikamilike siku lazima yatimie masaa 24. Na palipo nadhifu tukaangalia tu lazima pakuvutie. Ili mji uwe nadhifu lazima mimi na wewe tushirikiane, tulibebe jukumu ili mazingira kimtindo yaonekane. Kwa sasa tunakumbushana kuyatunza mazingira, elimu sasa imekuja, tuyatunze mazingira, tusizitupe takataka, kuharibu mazingira, miti kuikatakata ni kuharibu mazingira. Tutunze yetu mazingira, tutunze yetu, tutunze yetu mazingira, tutunze yetu, tutunze yetu mazingira, tutunze yetu, yetu, tutunze yetu mazingira, tutunze yetu mazingira.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.